Hapa duniani wamefichwa. Kilichoibiwa ni ile roho ya huyu mtu, lakini yeye yupo hapa. Sema amina, sema amen. Wamefichwa kwenye magereza ya shetani, wamenaswa huko, wala asemaye hakuna asemaye rudisha. Hebu sema lazima rudishe leo.
Lazima arudishe leo.
Sema lazima urudishe leo.
Lazima urudishe leo.
Naomba kaa na wingu hivi, hata kusinzia. Mwamsha anayesinzia huyu, mwambie atakuturoga. Sema amina.
Amen.
Sema amen. Elewa, gereza sio mahali pazuri. Sio hivyo wananchi?
Amen.
Jamani, gerezani pahali pazuri?
Bwana.
Malolo, gerezani kuzuri? Tukuulize unaendaga huko. Eh? Gerezani ni mahali pa raha. Pahali pa aina gani? Pama. Kwa Yesu anaposema watu hawa wamefichwa kwenye magereza, kilichofichwa kwenye gereza ni roho ya huyu mtu. Na mtu yoyote ambaye roho yake iko kwenye gereza, mateso lazima atayaona, tabu lazima ataiona, maumivu lazima ataona. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo gerezani sio mahali pazuri. Gerezani ni mahali pa mateso, ni mahali pa shida. Sema amina. Gereza la hapa duniani tofauti na gereza la kiroho. Gereza la hapa duniani linasimamiwa na watu. Sikiliza, watu wa kawaida, akina mzee John askari. Lakini gereza la wachawi, gereza la kiroho linasimamiwa na wachawi. Yaani unashangaa na mchawi yuko hapa ameisimamia roho yako huko. Sema amen. Sema amina. Utashangaa yuko hapa amesimamia mtoto wako huko. Kwa hiyo hata hapa waweza kuwepo waliokusimamia kwenye gereza walikoiweka roho yako. Mwanadamu, nimefundishaga hapa, sio mwili, mwanadamu ni roho. Na ndio maana ufalme wa giza wakitaka wamtese mtu wanashughulika na roho, wanaiwinda roho. Ezekieli 13 mstari wa 18. Wakitaka watese maisha ya huyu mtu wanaiwinda roho yake, hawawindi mwili. Kwa hapo walipo hapo, hebu nataka niulize swali. Mwangalie jirani yako usoni. Muulize, hivi hayo ni maisha yako? Narudia tena, muulize, hivi hayo ndiyo maisha yako?
Sema wewe unaendesha taka nani?
Mwambie maisha yako yako wapi?
Yako gerezani. Yako gerezani.
Hajaelewa ninachosema tena. Muulize. Kama atasema ndiyo haya, sema hongera sana. Muulize huyu, mwambie hivi wewe haya ndiyo maisha yako?
Uko Guantanamo ya kiroho.
Anasemaje?
Yako Guantanamo ya kiroho.
Sasa muulize maisha yako yako wapi?
Kwenye gereza la Guantanamo.
Eh? Hey. Sasa sikiliza wanachokifanya ufalme wa giza. Njoo. Leo nataka nikufundishe uelewe. Huyu hapa huyu. Huyu hapa huyu Njoo watu wawili, njoo mtoto, njoo na nani. Wewe nikuwekee mfano unachokifanya. Mungu amemfundisha kitu cha tabu cha ajabu sana. Huyu hapa, huyu ana roho ya utajiri. Sema amen. Inakaa hapo. Roho ya nini? Ya utajiri. Kwa wanapokuja wao hawa wanaichukua roho ya utajiri, wanaondoka nayo, wanaleta roho ya mikosi na madeni yao. Ndio maana uko hivyo. Subiri tena. Njoo tena. Huyu ndugu ana roho ya afya. Imekaa hapa, ni mzima siku zote, anaimba, anacheza. Kwa wanaona kule, kwa ikabidi waichukue roho ya afya waondoke nayo.
Amen.
Wanaleta roho ya magonjwa hii hapa.
Wajomba.
Kwa Yesu anachokifanya, anaiondoa hii roho, alafu anaenda anaichukua hii roho, inakuja hapa.
Amen.
Sijui mnaelewa? Sema amina. Umeona umegeuzia kibao?
Amen.
Hiki ndio kibao kilichogeuziwa. Basi kaka. Soma hilo andiko ndefu. Wao hawawindi mwili wako. Wanachokiwinda ni ile roho yako ya maana, roho yako ya thamani, roho yako ya kibali, roho yako ya uzima, roho yako ya utajiri, roho yako ya kibali cha kuolewa, roho yako wanaiwinda ile roho yako ambayo inakupa thamani. Soma.
Ezekieli 13 mstari wa 18.
Ndio.
Bwana Mungu asema hivi: ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu.
Ili wawinde roho za watu. Rudia tena huu mstari.
Nasema Bwana Mungu asema hivi: ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vya mikono,
Kwa wanawake ni wachawi sana. Yaani wanawake ni wachawi. Ole wao wanawake wachawi.
washonao hirizi katika viungo vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu.
Ndio. Sawa. Ili wawinde mwili. Wawinde mwili. Wanataka niseme na watu ambao wanaelewa. Wanawinda nini?
Je, mtaziwinda roho za watu wangu?
Basi natosha. Ili wawinde roho. Kwa hiyo elewa, roho ya mwanadamu ndio inaendesha maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ufalme wa giza wao hawayatesi maisha ya mwanadamu ya kawaida, wanatesa maisha ya mwanadamu halisi ambao ni roho yake. Maisha halisi ya kwako ni roho ya. Ndio maana unasema hayo sio maisha yangu. Sasa nikuulize swali, maisha yako yako wapi? Kwa hiyo maisha yako ni roho. Nasikiliza, njoo niweke mfano. Kila roho iliyokaa ndani yako, hiyo roho inafanana na maisha yako yalivyo. Kama nisikilize. Kwa mfano, kama ni roho ya madeni, njoo. Huyu mtu hakuwa na madeni kabla. Hakuwa na amenunua nyumba, amejenga nyumba kwa hela zake, kanunua gari kwa hela zake, kafanyeje? Wachawi wanakaa kikao, wanafanya hivi. Huyu jamaa anajenga, anafanyeje? Sasa Kuja wanaiondoa roho hii ya kukosa, wanachukua wanaondoka nayo. Ndio maana wao wanashughulika na roho, wanachukua hivi. Hii hapa ni pepo kabisa lenyewe linahusika na madeni, madeni kila kona. Kwa linenda huku, likija linamvaa huyu, kwa sababu linaingia huko ndani. Sasa haya, shika mkono, ni madeni kila kona, twende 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 twende, madeni madeni, kopa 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 kopa, mwambie kopa, mwambie kopa sasa. Kama umekuja nayo hapa kwa jina la Bwana majeshi, lazima ipasuke. Sema amina. Ndivyo roho ilivyo. Yanapolipo wewe ndivyo na hiyo roho yako ilivyo, unafanana nayo ilivyo. Kama ni wewe masikini, inatumbukia na kuyo na masikini, pa pa masikini huyo. Sasa masikini anajikunia unga, unatoka unga, masikini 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 huyo hapo. Tukitangaza mchango hapo nakwambia wewe hakuna hela hapa, hakuna hela. Sema amina. Kwa hiyo roho iliyokaa kwako ndivyo ilivyo. Na ndio maana kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 15 Biblia inasema Yesu akakemea pepo kifafa. Kwa hiyo pepo kifafa limeingia kwenye mwili huu, kwa sababu lenyewe ni kifafa. Kwa huyu mtu itabidi limwangushe. Sema amen. Pepo kichaa njoo. Kaa hapo. Watoto wangu mtasumbuka leo. Kwa hizi ni pepo kichaa. Zinatakiwa ziingie kwa mtu. Zikija hapa, zikimvamia huyu, huyu anza kucheka. Mwambie cheka. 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 Huyu hapa alikuwa kucheka, vua nguo, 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 vua nguo. Yaani hizi ni pepo kichaa. Zinahusika na ukichaa.
Muoperate.
Sema amen. Na ndio maana hiyo si kwamba anapenda kuvua nguo na kuanza kucheka, ila huyu na huyu wanapenda huyu avue nguo aanze kucheka.
Haya ndo maisha yao.
Sema amina. Sema amen. Sema amen. Pepo uzinzi likija, huyu si azini. Ngoja tusome, some. Kaeni. Leo nataka nikupe kitu. Kwa ulivyo hivi. Kwa mfano mzee Haula alivyo hivi, hana lilolo masikini ambayo lenyewe lina mvi. Yaani mpaka na mvi lenyewe limekuja, zimekuja. Hebu sema leo kokote roho yangu ya kibali ya heshima ilikowekwa leo, naifuata leo, naifuata leo. Hiyo roho iliyosukumiwa leo lazima ipigwe.
Jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Na ndio maana tukimwombea mtu hapa, sikiliza, ili shetani anashughulika na nini? Na roho. Tukienda kumwombea mtu hapa, hey, mimi ni fulani, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, na ngumi anatupiga. Muulize akitoka anasemaje?
Sio yeye.
Eh?
Sio yeye.
Si tulikuwa tunahangaika naye hapa. Tunahangaika naye hapa. Anatupiga. Hey! Hey! Kinachotupiga ni ile roho aliyoletewa. Na ndio maana tukimuuliza anasema hivi nilikuwa nawapiga kabisa kama mwalimu Neema juzi. Tumepiga ngumi kabisa, haya tuanze. Ulizirusha. Mzee John ikabidi aingilie kati. Sasa angalia. Tunakuuliza unasema mimi mwalimu Neema, mbona tulikuwa tunapigana ngumi? Ni ile roho ya Mungu imekaa kule ndani, kaletewa.
Mwalimu Neema mwenyewe amekuja. Sema amina. Sema amina. Sema amen. Sema roho ya kwangu aliyoniumbia Mungu ije leo. Sema.